Dharura. Kila sauti itasikika.
Karibu, hiki ni kikao cha dharura kingine cha siku nyingine na tunaye mtu mwingine. Na leo nimekutana na mzee Abdulkarim Atiki ambaye yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa, lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya jamii, lakini pia ni mwanadiplomasia. Mzee Atiki pia amewahi kuwa mwanasiasa wa vyama mbalimbali. Mimi naitwa Nurdin Spesho Kabwanga. Karibu mzee Atiki.
Asante sana Kabwanga Nurdin Spesho.
Nimefurahi sana kukaa na wewe leo kwenye kikao cha dharura. Labda kwa wasiokufahamu, unaweza ukawapitisha kidogo kwenye historia yako ya masuala ya kisiasa mpaka kuingia kwenye masuala ya uchambuzi kama tunavyofanya leo.
Historia yangu ya kisiasa haina tofauti na watu wenye umri wangu wengi. Sote tulikuwa kwenye vijana wa TANU Youth League. Baadaye tukawa kwenye CCM. Kwa hiyo chama cha CCM naweza kusema sisi na mimi nilikuwa mwanzilishi, yani muasisi,
Mwaka 77
kwa sababu mimi nimekuwa tangu nikiwa kwenye TANU Youth League. Zamani tulikuwa tunapewa mashati yale magumu na kaptura zile na mikanda ile na unafunga hivi na mwenge, alama ya mwenge ndio ina nini hapo. We are very proud young pioneers wa TANU. Na baadaye ilipokuja mfumo wa vyama vingi, mimi mwaka 94 ndio nilitoka CCM.
wakati tunaenda kwenye uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi mwaka 95.
Mwaka 94 nilitoka, kulikuwa maana yake tulikuwa kumefanyika uchaguzi wa madiwani. Kwa hiyo kukawa na vurugu vurugu kidogo. NCCR walimweka marehemu Dr. Masud Lamwai, na mimi mwenye tawi langu linaitwa tawi la Mferejini, tulimtoa mtu anaitwa marehemu Mpanda, CCM Manzese, tawi la Manzese.
Mferejini liko wapi?
Kwa hiyo baadaye Lamwai akaenda mahakamani, alafu sasa mahakamani ikawa nani, mkoa hakujatupa mawakili, sisi tutakaweka mawakili, ikawa yani ovyo ovyo tu. Lakini baadaye sasa hakimu akasema kesi nani uchaguzi urudiwe, wakamtoa yule mtu wetu aliyeshinda
Ambapo hapo alikuwa Chama cha Mapinduzi,
bila sababu maalum, wakasema wakamweka mtu mwingine. Sasa baadhi yetu tukawa tumehamaki, tukatoka tukaenda NCCR Mageuzi na tukampigia kampeni Dr. Lamwai akashinda. Ni katika madiwani wa mwanzo kabisa wa Dar es Salaam hapa katika nani, katika vyama vya upinzani, na akafanya kazi vizuri.
vyama vya upinzani.
Ulipokuja uchaguzi wa mwaka 95 akashinda ubunge, na japo
Kwa alihudumu kama diwani kwa mwaka mmoja,
diwani ilikuwa kama vile yu diwani alifariki yule wa kwetu pale Manzese, kulikuwa na by election kitu kama hivi. Kwa hiyo alikagombania ubunge. Alipogombania ubunge mwaka 95 akapata. Lakini 95 kulikuwa na shida nyingi sana. Uchaguzi wa Dar es Salaam wote uliahirishwa. Uchaguzi wa mkoa wa Dar es Salaam uliahirishwa wote, wa rais na wabunge. Kwa hiyo ikabidi NCCR Mrema marehemu akakataa, akasema yeye hawezi akukubali, yani na yeye jina lake lirudiwe hapa Dar es Salaam, kwa sababu anasema kulikuwa na ukiukwaji wa nini. Lakini Lamwai akasema hapana, mimi nitashiriki. Mimi si mgombea, nitashiriki kwa chama changu. Akashiriki katika uchaguzi wa marudio akashinda.
ambapo hiyo NCCR mgombea urais Mrema, ubunge jimbo la Ubungo alikuwa ni Dr. Lamwai. Kwa mgombea urais amesema jina siwezi kurudisha, mbunge akasema jina narudisha.
Narudisha. Kwa hiyo mkarudiwa akashinda basi. Na inasemekana mimi bwana sijui, inasemekana kwamba kipindi kile watu wote wa Dar es Salaam walimuunga mkono nani mgombea wa NCCR Mageuzi. Alikuwa very popular marehemu Agostino Lyatonga Mrema. Kwa hiyo sasa hapo ndio nikaanza sasa pia makuhojiwa kwenye vyombo vya habari na nini naonekana. Baadaye ule mgogoro kule Ubungo kukakosa nani mwenyekiti wa jimbo akajiuzulu, nikakaimu mimi kwa makamu mwenyekiti wa jimbo. Marehemu Mrema akahama chama akaenda TLP.
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 99.
Ambao tunaelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2000.
99 manake yeye Mrema alivyokosa urais, unaona bwana, mwaka 95 kukawa na kesi nani NCCR na marehemu Tambo Hiza alifungua kesi kwamba Kihiyo mbunge wa Temeke kadanganya ile mambo ya uchaguzi. Kwa hiyo Kesi wakaendesha kina Dr. Lamwai Kihiu akashindwa, akaonekana kweli alifoji cheti. Kwa hiyo Dr. Lamwai anani NCCR badala ya kumweka Tambwe Hiza ndio agombee na waloshinda kesi, wakampeleka Mrema ambaye alikuwa sasa yuko benchi kakosa urais. Na alipokwenda Mrema kule akashinda. Ilikuwa 97 hiyo kitu kama 97.
Kwa maana ya Temeke.
Kwa maana ya Temeke akashinda akawa mbunge wa NCCR Mageuzi jimbo la Temeke.
Okay, kwa
Alipokuja ugomvi mwaka 98 akaondoka akaenda TLP. Kwa hiyo ukitoka kuondoka kwenye TLP, ukiondoka si unakuwa umepoteza jimbo lako.
yeah.
Kwa hiyo kule TLP alikuwepo Abasi Mtemvu. Kule akapewa Temeke agombanie Abasi Mtemvu
Mtemvu huyu ambaye sasa hivi ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam.
wa Dar es Salaam. Yeye Mrema sasa akaja Ubungo. Jimbo la Ubungo Lamwai moja lilikuwa kabla ya hilo Kibamba. Lamwai sasa yeye akasema mimi sigombei. NCCR Mageuzi ikaniteua mimi sasa. Ndio nikawa mgombea kwa tiketi ya chama cha NCCR Mageuzi kwa jimbo la Ubungo.
Tukirudi hapo hapo kwenye masuala ya ukosoaji, juzi kati hapa tumesikia kuna ukosoaji mkubwa pamoja na shutuma nyingi zikielekezwa kwa Chama cha Mapinduzi, pengine huyu anafaa, pengine huyu hafai. Kelele zimekuwa ni nyingi sana mtandaoni. Katika wakati wako ukiwa kama mwanasiasa na ukiwa kama mchambuzi, kelele hizi huko nyuma zimeshawahi kutokea? Na kama zilitokea zilikuwa zinaleta picha gani na tafsiri gani?
Zimeshawahi kutokea. Mwaka 86, 85, 86 nadhani, 85 wakati wanampitisha rais wa Zanzibar awe nadhani Dr. Omar nadhani. Walikuwa yani ule mzozo ambao baada ya Abdul Wakil kumaliza muda wake ambaye alisema atatawala temu moja, temu ya pili si akawekwa nani hii, akawekwa
Salmin Amour,
Salmin Amour, lakini watu wengi walikuwa wanamuona popular Maalim Seif. Maalim Seif hakuwekwa akiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, hakuwekwa.
kipindi hicho akiwa Chama cha Mapinduzi,
Alipokuwa hakuwekwa ikatokezea mfarakano, na kulikuwa na watu wale wanasema nani frontliners na kuna wengine liberators. Au frontliners na walikuwa kina Maalim Seif, kina Ali Ali Pandu, kina nani, ilileta mzozo sana.
hiyo mwaka 90,
Mwaka 90 ilileta mzozo sana, ikabidi Maalim Seif na wenzake wafukuzwe, kwa sababu Maalim Seif alifanya kazi vizuri sana na Ali Hassan Mwinyi katika mambo ya mageuzi, trade liberalization ilikuwa yani mtendaji mkuu wake alikuwa Maalim Seif, japokuwa sera zilikuwa za Mzee Mwinyi za ruksa.
Kelele zikawa nyingi.
Kulikuwa bado na mifarakano mikubwa mpaka Mwalimu wakati anafukuzwa Maalim Seif nadhani hiyo 1986 anafukuzwa na wenzake wale ambao kwamba wao wanaanzisha chama ndani ya chama, lakini kusema kweli walikuwa wanaona kama hawakutendewa haki, wakatoka wakaenda kuanzisha kama huru. Baadaye mpango wa mamani haya mambo ya vyama vingi yalipoingia ndio wakaanzisha CUF. Kwa hiyo walianzisha, walivyoona kule hakuna hakufaiwa na mageuzi yakaja, wakaanzisha chama kingine. Hata wakati wa Rais Kikwete alipogombea urais, nadhani kipindi kile cha 2000 na mwaka alipomaliza Mkapa 2005, watu walitarajia no, alipoanza Mkapa mwaka 95 walitegemea kwamba hata kwenye ile raundi ya kwanza Kikwete aliongoza, walitegemea kwamba Kikwete angekuwa rais, lakini Mwalimu Nyerere akasema ndio hayo, hata kwenye katiba hamna, lakini akasema hajapata zaidi ya 50%.
Mwaka 2005, mwaka 95
Kwa hiyo wengine watoke wabaki wawili, akabaki yeye na kwa hiyo nani alitoka, alikuwa nani marehemu Mzee Msuya na nani mwingine asimkumbuki vizuri, Malecela nadhani hata hakuingiza kabisa, hakuingia kabisa.
ndio akabaki na Mheshimiwa Mkapa.
Kwa hiyo ikawa tena grupu ya Msuya ikaenda kwa marehemu Mkapa, basi nani akawa nini akawa lakini alitulia Kikwete, hata speech yake ile alitoa naona ina kwenda mitandao, anasema anavunja makundi wote wawe kitu kimoja.
Nimemsikia ndugu Humphrey Polepole kwenye press yake ya mwisho
Ndio.
ameonyesha dhahiri kama Inatakiwa kiutaratibu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan asigombee mwaka huu kwenye nafasi ya urais na zije damu mpya. Wewe kama mchambuzi unaichukuliaje huu mtazamo?
Angesema mtu mwingine labda ningeweza kusema kwamba ni mtu ambaye mawazo yake ningeweza kuyasikiliza, lakini Polepole, kwa sababu tangu mwanzo baada ya marehemu Magufuli kuondoka madarakani, na yeye kama vile aliachwa, hakuingizwa katika timu mpya, na pale pale alipoachwa hakuikosoa serikali ya Mama Samia moja kwa moja, lakini kulikuwa na watu ambao ndani ya serikali aliwaita wahuni, na akaanzisha kabisa darasa lake
Uongozi.
la uongozi ambao alikuwa akiwaandama hao wahuni.
Ukisema hakuachwa unamaanisha kwamba hakuwekwa nje ya mfumo, aliendelea kuwa ndani ya mfumo, au unamaanisha nini? Maana alipewa
Unajua ndani ya mfumo manake alibaki kuwa kama mwanachama wa kawaida, akabaki kuwa mbunge, lakini hakuridhika. Yeye alikuwa anataka awepo katika mechanism ya uongozi wa Mama Samia, lakini Mama Samia hakumweka kwa sababu ambazo Rais Samia mwenyewe anazijua, hakumweka. Na pale pale baada ya kuwa hakuwekwa, akaanza upinzani ndani ya chama kuwaita baadhi ya viongozi wenzake wahuni.
chama.
Sasa kwa hiyo mimi niliona kana kwamba yani ameshakuwa na amekuwa backbencher, na backbencher wanakuwepo. Unaweza ukawa unayo haki katika kuweka misimamo yako na ukapata watu, lakini unaweza ukawa na misimamo ambayo watu wakawa watu makini kama mimi, nikawa naweza kidogo kidogo kumshangaa. Ni haki yake kusema hayo anayoyasema, lakini mimi namshangaa.
Kwa nini unamshangaa?
Namshangaa kwa sababu na yeye sio mwanademokrasia, lakini ilikuwa system ya kusema ameanzisha kitu kuunga mkono juhudi. Juhudi zipi? Kwani akiwa mwanademokrasia mtu hawezi kuunga mkono juhudi za maendeleo ya nchi kama akiwa katika opposition? Ikafanyika vitu vya ajabu, vitu vya kihuni vikafanyika. Mimi simwiti yeye muhuni, lakini yeye alisimamia vitu vya kihuni kuvunja demokrasi hasa katika upande wa opposition. It wasn't fair. Haikuwa kitu ambacho kusema kweli watu wana CCM wengi hawakupenda. Lakini sasa kwa sababu mtawala ndio amempa kivuli hicho, amempa ngao, hakuna mtu alikuwa anaweza kusema. Mama Samia ameweka mambo, watu wanasema, wanamsema na yeye mwenyewe wanamsema sana. Na mpaka yeye mwenyewe anasema kwamba ile hadithi yake ya kwamba chura alimfika juu kwa sababu ya kiziwi. Walimsema, lakini mbona ana mambo mazuri anafanya? Haya mambo mazuri mbona mengi hayasemi?
Kikatiba ile swala limekaaje?
Kikatiba sasa kwenye, unajua hii watu wanataka kuchukulia siasa. Endapo makamu wa rais anashika kiti cha rais kwa mujibu wa masharti ya ibara ya 37(5) kwa kipindi kinachopungua miaka 3 ataruhusiwa kugombea nafasi ya rais mara mbili
Maana yake chini ya miaka 3 inahesabika sio muhula kamili.
barabara.
Okay.
Lakini kama akishika kiti cha rais kwa muda wa miaka 3 ama zaidi, anaruhusiwa kugombea nafasi ya rais mara moja tu.
Kwa maana inakuwa ni muhula kamili.
Inakuwa ni muhula,
Kwa maana kwa Rais Samia sasa yeye amepiga miaka 4.
ana muhula mmoja.
Ni zaidi ya miaka 3 kwa ameshapiga muhula mmoja. Kwa hiyo anaruhusiwa kikatiba kugombea muhula mmoja zaidi, ambao kwa maana kama hivyo ameshampitisha, maana yake 2025 2030 ndio mwisho hataruhusiwa kugombea tena, kama niko sahihi.
Ndio maana wewe ukaitwa special, kwa sababu ndio katiba. Mimi ndio maana nime nini hapa, ndio katiba.
Sasa okay.
Sasa kama unasema kwamba eti yeye alishakuwa makamu wa rais, makamu wa rais hata angekuwa mara mbili zote, akimaliza anagombea urais.
Anasema taratibu za chama lakini haziruhusu mpanda
Sasa unasema sisi tunasema katiba. Tunasema katiba ya nchi. Unajua nchi haiongozwi na nchi inaongozwa na katiba. Kwamba hata kama akigombea chama chenu kinakataa, lakini akisema aende kwenye chama chingine, ahame chama chenu, kahama sasa, katoka kenda Chadema au kenda ACT, Anasema huku nitagombea urais, kule nimekuwa makamu wa rais, mila na desturi za CCM haziruhusu, katiba inaniruhusu, nagombea huko. Utamzuia?
Huwezi kumzuia.
Sasa shida iko wapi? Usitake kupotosha watu. Simama katika haki. Na wewe unasema labda ni Mkristo mzuri, unasali, unasema Mungu atakusaidia na kulinda na nini. Mkristo mzuri anayesimama katika haki. Sasa kama haki wewe hutaki kuisimamia, unapotosha na unajua kabisa kama unawapotosha watu. Sio wewe unafanya mwanasiasa. Mwanasiasa unajua anakuwa na vitu vingi. Lakini usitake kuichukua Bible ndio ikuprotect. Rais Samia Suluhu Hassan anayo haki ya kugombea ikiwa chama chake kitamuidhinisha. Chama kikimuidhinisha, na chama kishamuidhinisha, yeye anasema taratibu hazikufuata.
Ambacho kimeshamuidhinisha.
Taratibu gani? Mimi
Anasema hivi kwenye utaratibu, anasema wakati, na huu mjadala umetembea sana mtandaoni, kwamba wakati wa kumpitisha Rais Samia kuwa mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi alitakiwa atoke nje.
Ndio.
Alafu akitoka nje huku nyuma wajumbe ndio wampitishe.
Ndio.
Kinachozunguka mtandaoni ni klipu ya Mheshimiwa Lusinde wakati muda ule wanataka kutoa hoja ya kumpitisha Rais Samia kuwa, akaonekana kama Rais Samia amekataa.
Ndio.
Lakini hawakuona, inawezekana hawakuona au inawezekana hawakufuatilia au walifuatilia waliona.
Mimi niliona ile speech ya nani, ile swali alilouliza Lusinde. Mimi kile kipindi unajua kwa sababu ya kuangalia vitu nusu nusu vikiunganishwa, unajua tengeneza uongo, alafu urudie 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 uongo, ule uongo unaonekana kuwa kweli. Lakini sio kweli. Kwa sababu hii ile alitoka baadaye, lakini pale Lusinde alipouliza lile swali ilikuwa wanajadili taarifa ya ile ya utendaji ya ilani.
Kweli Rais Samia alitoka ya utekelezaji.
Ewe, sasa pale lazima akae aendeshe kikao kile, ataondokaje yeye? Na ile ni ilani yake, kuna maswali watu watauliza, labda umefanya vizuri au umefanya vibaya. Ile sio kitu cha kumtoa mwenyekiti. Ndio maana rais pale akasema sasa mwenyekiti anakuwa nani sasa? Kwa hiyo alikataa. Lakini ilipofika wakati wa kujadili, sasa wakati wa kupiga kura, mbona alitoka? Na kikao kikaendeshwa na nani, na rais wa Zanzibar. Na hata rais wa Zanzibar alipojadiliwa naye alitoka. Kwa hiyo you can fool some people sometimes, but you cannot fool all the peoples all of the times. Unaweza kudanganya watu, unaweza kudanganya baadhi ya watu. You can fool some people sometimes. Unaweza ukawadanganya baadhi ya watu baadhi ya wakati, lakini huwezi kuwadanganya watu wote wakati wote. Kwa hiyo mimi sijadanganya, sijaingia kwenye huyu mwanachama mwenzangu, kada mwenzangu, lakini mimi sikuingia katika mtego wake.
Hivi Mzee Atiki, ile kutoka nje kwa mgombea ni takwa la kikatiba au la kiutaratibu?
Miongozo tu. Miongozo tu katika mwongozo katika katiba ya chama mimi sijakiona hicho kitu kwamba mwenyekiti atatoka nje ajadiliwe.
Katiba ya chama.
Hizo ni kanuni tu zinapangwa. Zinapangwa kanuni na hasa na secretariat tu, na baadaye zinaridhiwa na kamati kuu. Inasema huu mkutano mkuu wa CCM wa taifa utakuwa ndicho chombo kikuu cha CCM kupita vyote na ndicho kitakachokuwa na madaraka ya mwisho. Mkutano mkuu wa CCM taifa utafanya mikutano yake ya kawaida mara tatu katika kipindi cha miaka 5. Mikutano miwili kati ya hiyo itakuwa ya uchaguzi na mmoja utakuwa wa kazi. Kalenda ya vikao vya chama itaonyesha katika mkutano hiyo mitatu itafanyika, lakini mkutano utakaokuwa wa kawaida unaweza ukafanyika wakati wowote.
Tubaki hapo kwenye mkutano.
Ngoja nimalizie wakati wowote. Katiba hiyo, katiba ya chama, na wakati wowote ukitakiwa na mwenyekiti mkutano huo wa CCM au ukiombwa na theluthi ya wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM wa taifa, pia utafanyika. Kama yani hata mkutano labda usingekuwa ule wa kujadili sera, wa kujadili ilani, mwenyekiti angetaka mkutano angeitisha. Ama wajumbe wa mkutano theluthi tatu wangetaka, theluthi mbili wangeitisha. Lakini not only that, mkutano huu wa CCM, mkutano mkuu, ndio chama chenyewe na ndio una uwezo wa kufanya maamuzi yoyote, hauhojiwi, una veto power, hauhojiwi na kitu chochote. Yaani kwa watu wasiojua, mkutano huu unaweza hata ukaamua kukivunja chama chenyewe kikawa hakipo.
Na hapo ndo nataka kuja. Sasa kuna uwezekano labda ambapo labda mtu au mwanachama wa kawaida ambaye pengine anaweza kawa ni mjumbe wa mkutano mkuu au sio mjumbe wa mkutano mkuu akahoji au akabeza au akashutumu maamuzi ya mkutano mkuu?
Yani hata wakienda mahakamani waende basi mahakamani. Nchi zina katiba na sheria, waende mahakamani. Hawezi kushinda. Hawezi kushinda. Ndio watu wenyewe washaamua kwamba iko ndio chombo chao cha mwisho. Unaona Jakaya pale alisema mkutano wenyewe si ndio huu, tumalize hapa hapa. Hiyo imewauma sana watu wanaompinga Rais Samia, imewauma sana yani wamepigwa bao, yani wamepigwa bao sijui walisema la kisigino.
Kwa hiyo ilikuwa ni vita ya kutafutana.
Katika uchaguzi lazima. Lakini mimi nakwambia hakuna rais popular anayependwa sasa hivi katika kipindi hiki kama Rais Samia. Sasa hivi mdogo wangu, anko wangu, tunaelewana, rafiki yangu sana. Humphrey Polepole ni unajua kisiasa anajivua stara, anajivua nguo, anajiweka utupu. Kwa sababu katika kipindi chake ndio kilikuwa ndio kipindi ambacho ndio kama nilivyosema amefanya mambo mengi ya ovyo ya undemocratic ambayo sio ya kidemokrasia. Na Rais Samia ameingia madarakani, kuna mambo ya msingi ya kisera aliyabadilisha mara moja. Mfano, vyama vya siasa vilipigwa kufuli, hakuna kufanya mikutano. Mkutano wafanye tena kwa taratibu tu, diwani ama na madiwani wote si walikuwa CCM, madiwani wote si walikuwa nani? Sasa kulikuwa tena na chama hapo cha kufanya siasa cha upinzani, almost vilikuwa hakuna. Lakini sio hivyo tu, Rais Samia kulikuwa na suala la kesi, yani kesi, kulikuwa na watu hizo kesi sijui za ajabu ajabu, mamia kwa maelfu, zote kazifutilia kwa mbali. Kulikuwa na katazo nyingi, mojawapo wasichana wenyewe wamedanganywa kwa chips, hata miaka 18 hawajafika, wametiwa mimba, ndio awe mjinga yeye na watoto wake. Yeye akasema warudishwe katika mfumo wa elimu. COVID ilikuwa ikitusumbua hapa,
Makatazo ya vyama vya siasa kufanya.
mikutano, yani kulikuwa, yani vyama vya siasa ni kama vile vilikuwa vinauliwa, vimeshapigwa nusu kaputi, yani kama vimebanwa hivi, yani kama vile mtu yani vyama vya siasa, ye Humphrey Polepole alikuwa na koti lake kavitia kwenye mfuko, vinakaa mle, vikikosa hewa anavitoa, anavipuliza, akishapuliza naona vimekurupuka kidogo, anaziviza tena kwenye mfuko wa koti. Mama Samia alivitoa kwenye mfuko wa koti wa Polepole, akaviweka vyama vipumue, na vilipumua. Na mpaka sasa hivi vinavyosema hivyo wanavyosema, vilikuwa hawawezi kusema hivyo. Kwa hiyo mimi naweza kusema hata vyama vyenyewe vya siasa vinavyotaka mambo mengine, mabadiliko ya haraka, mambo mengi ya haraka. Wakati wa Lowassa hapa hakutaka no reforms no elections, lakini alipata viti vingi tu. Ni profesa wa siasa, na akawaambia kabisa marehemu Lowassa, acheni wanaharakati, twendeni sasa vijijini tukafanye kazi. Wakakataa, akaondoka zake. Kwa hiyo sio kama CCM haishindiki, au sio kama CCM watu wakijipanga watapata viti, wabunge watapata viti, watapata wabunge, watapata madiwani, watapata. Lakini sio maana yake kwamba ufanye, yani ufanye wanasema total destructions ambayo it can be only solution, not at all. Kwa sababu nchi hii ina tunu za amani, ina tunu za katiba, ina tunu za umoja. Hizi tunu lazima ziwekewe. Na mimi siamini kabisa kwamba serikali ambayo ina na chama cha CCM ambacho kinaamini utu, kinaamini uhuru, kinaamini usalama wa mwanadamu. Mimi nadhani hizi ni chokochoko tu fulani fulani tu, baadaye tutakuja kuzigundua kwamba sasa watu kupotea, sijui kufanya nini, wengine kufanya nini, mpaka unashindwa kuelewa mtu. Siamini kama serikali ndio inayounda mimi siamini. Labda nionyeshe kabisa kama kashfa ya Watergate alojiuzuru Richard Milhous Nixon, kwa sababu alisema waueni watu hao wanaandamana, vunjeni vichwa vyao, alisema. Ama tumeona Hasina huyu wa Bangladesh, tumeona nini zake zinatolewa, anasema wapigeni risasi za moto sijui nini katika maandamano ya Bangladesh. Mimi siamini kama kuna mtu ana ushahidi walete, kama kuna kiongozi wa serikali anatoa amri kwamba watu wapotezwe au sijui mwanasiasa fulani auliwe. Hizi ni mbinu tu wakati mwingine. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kama kuna watu wanataka kukosoa wakosoe, lakini sio Polepole.
Kuna notion moja huwa inaendelea sana mtaani kwamba Kila chama cha upinzani kipya kinapokuja kinakuwa kinatumika na Chama cha Mapinduzi. Kwa mfano, wanasema Mrema na NCCR yake na baadaye na TLP yake walikuwa wanatumika kuisaidia Chama cha Mapinduzi kubaki madarakani. Baadaye CUF ya Lipumba ikaja nayo ikaonekana pia, ikasemwa, siwezi kusema ikaonekana, ikasemwa kwamba nao wanatumika na Chama cha Mapinduzi mpaka 2015 ikasemwa kwamba CUF wanatumika na Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuibakisha CCM madarakani. Mpaka imekuja ACT Wazalendo na Chauma. Niliona juzi kati hapa Abdu Nondo, mwenyekiti wa ngome ya vijana ya ACT, akiwa Kigoma kule akikanusha hiyo kwamba wanaosema ACT wamenunuliwa wao ndo wamenunuliwa. Hii nadharia kwenu ilikuwaje? Kwa sababu umepita kwenye vyama hivyo vya upinzani vingi na ambavyo vilikuwa vinaenda vinaingia migogoro vinakufa hivyo, I mean, sio, vinapunguza nguvu. Umeishi kwenye hivyo vyama, unafikiri hii nadharia inafanya kazi?
Mimi nadhani kuna namna ambayo, kwa mfano kama mimi nilipotoka NCCR Mageuzi, na hamu yangu ilikuwa bado kutaka kuwazindua watu na kuwaonesha kwamba CCM inaweza ikakosolewa. Na wakati ule mimi nimeshaonana na Zitto Zuberi Kabwe, akaniambia kabisa, Atiki, wewe ni role model wangu. Wewe tisini na ngapi, una 99 ile unakaa kwenye jukwaa unamkosoa Rais Mkapa, unaikosoa CCM, watu wanajua watu, mimi umeni motivate. Lakini wakati nilipotoka NCCR Mageuzi baada ya kufarakana wenzangu hivyo kisiasa, nikaenda bora nikasema niende zangu CUF. Nilivyoenda CUF, watu wa CUF wakaniita mimi pandikizi.
Ni kweli ulikuwa pandikizi?
Sikuwa pandikizi. Mimi mbona nilipotoka NCCR nilipotoka CCM kwenda NCCR Mageuzi, mbona hawakuniita pandikizi? Within a very short period of time wakanipa mimi nivae viatu vya Dr. Lamai. Na nilipata kura nyingi. Mzee Mrema alinipigia simu, umepataje kura nyingi namna hiyo wewe wakati mimi niko very popular na wewe umeniwekea pingamizi? Lakini kule nilivyokwenda CUF kuna watu wana maslahi yao. Wanajua huyu huku anataka kuja kupata ubunge huyu. Kashagombania na huku sasa na wakati ule wa nani hii ilikuwa opponent mkubwa wa nani ubunge ulikuwa CUF. Ndio ilikuwa ndio mara nyingi anakuwa wa pili. Kwa hiyo kwa mimi nakwenda kule sasa, kwa sababu nimetoka huku nimekwenda kule, basi mimi shida yangu nikapewa pandikizi. Kwa hiyo hiyo ni ignorance. Labda Gen Z, labda vijana hao wanaosoma sasa hivi wanaokaa wanasoma political science watajua what is politics means. Lakini kwa wale watu wa zamani ilikuwa ni rahisi. Ilikuwa ni rahisi sana. Na hata Zitto Kabwe umesema alipotaka kugombania wakati ule wenyekiti ikawa shida sana kwake. Ikawa shida sana na mpaka matokeo yake ndio hao wana timu yake akina Profesa Kitila Mkumbo wakatoka. Unaona bwana, wengine wakaenda kuanzisha ACT, wengine wakarudi CCM. Sasa unaweza kuona kwamba yani give your dog a bad name and then kill it. Kwa sababu nani? Kwa sababu unaweza mbwa gani? Si mbwa koko? Atatuletea nani kichaa cha mbwa huyo? Mpe mbwa wako jina baya kesha muue.
Okay, la mwisho kwa leo, kitendo cha Chadema kuto kuingia kwenye uchaguzi, wewe kama mchambuzi, wewe kama mtu uliyeishi kwenye vyama vya upinzani, unafikiri ni uamuzi sahihi? Kama sahihi kwa nini? Kama sio sahihi kwa nini?
Hata CUF walikataa kuingia kwenye uchaguzi. Walikataa CUF, walikataa, lakini angalia Maalim Seif alivyoshuka pale, alivyokwenda chini. Miaka 5 watu walijitayarisha kuingia kwenye majimbo, waliokuwa wabunge waliruhusiwa, lakini wawakilishi baraza ilikuwa mbaya sana. Na wamesema hawarudii tena kosa hilo. Akaja mara ya pili akaingia, hakupata kura nyingi, lakini aliingia kwenye serikali moja ya kitaifa ambayo ndio sasa hivi anaendelea nani Omar Masudi Othman. Sasa unaondokaje wewe? Unaondokaje? Unaachaje uchaguzi? Hilo ni kosa blanda ya kisiasa wamefanya. Na hiyo ni political maturity. Unajua mtu kama Mbowe wanamlaumu bure, wala hilo wanakusema sio kalambishwa asali, sio kafanya nini, ndio haya mambo kila siku yanasemwa kwa wanasiasa mbalimbali.
Wanasema ni kwa sababu 2019 kilichotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na mwaka 2020 kilichotokea kwenye uchaguzi mkuu, hawaoni kama sasa hivi Wanaona kama ni blueprint ile ile itajiri.
Huwezi kuchukua for granted. Siasa wote, siasa sio ramli, siasa sio siasa. Unajua tunafanya kutokana na facts findings. Hufikiri ukatabiri tu. Wao sheria zimerekebishwa. Sawa, kuna baadhi ya sheria wanaweza kusema kwamba sasa hawa mawakala wetu kwa nini waapishwe na wasimamizi wa uchaguzi? Kwa nini wakala ni wangu mimi? Si nimwapishe mimi mwenyewe ndio naenda kulindia kura zangu. Ni vitu kama hivyo. Wamesema wasio wakurugenzi. Sasa hivi muona wameteuliwa watu ambao kwa sifa vigezo vingine sio wakurugenzi. Hakuna mahali popote duniani ambapo hakuna utaratibu wa serikali iliyokuwa madarakani kupanga utaratibu wa katika uchaguzi. Hakuna, na uwezi ukatafsiri kwamba kwa sababu yule, kwa sababu kuna mambo mangapi aliyafanya yule aliondoka, huyu mama kaja kayabadilisha. Huyu mama ni shujaa, kayabadilisha mambo ambayo hata ndani ya chama chake walikuwa hawayapendi. Kayabadilisha, kakubali kutukanwa. Magufuli asingekubali kutukanwa. Kwa hiyo mimi nasema kwamba waache vitendo ndio vitoe. Nchi hii inaishi zaidi ya miaka 500, zaidi ya miaka 1000, ni ya milele. Waache marekebisho haya yaliyofanyika katika katiba. Kwani hata ya marekebisho ya mwaka 92 si ndio hiyo iliyoleta mfumo wa vyama vingi? Kwani ilikuwa katiba yote? We nani atakubali wewe katiba yote hivyo? Sasa katiba yote ikivunjika, nchi vacuum yote itatawaliwa na nani?
Lakini
Unajua ni vitu ambavyo kusema kweli haviingii akilini.
kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi nimeona wameweka swala la katiba mpya kwa mwaka 2025 mpaka 2030, katiba mpya imepatikana. Wewe unalionaje?
Kilio cha katiba mpya kinajulikana na CCM imefanya hivyo. Waloharibu nani? Si wao wenyewe walioondoka wakaenda kuanzisha UKAWA. Uliwapa faida UKAWA kwa namna moja au nyingine walipata, lakini bahati mbaya tena haikuendelea. Lakini not only that, hii huwezi, unajua kuna vitu hata ndani ya CCM wenyewe kuna watu wanataka mabadiliko ya katiba. Ndani ya CCM wasidhani kama CCM ni chama cha mazuzu au CCM ni chama cha mazombi. CCM kina watu ambao wanahitaji mabadiliko, lakini wanayatafuta mabadiliko katika taratibu ambazo haziwezi kuvunja na kuangamiza amani yetu. Amani yetu sisi ndio imetufanya sisi leo Mama Samia wa rais. Amekufa rais wa Chad, mwanawe Mahamat. Kafa Idriss Déby, kaja Mahamat Deby. Amekufa rais wa Togo, nani yule Eyadema. Amekuja mwanawe. Kwani sisi wa Tanzania ni tuna ni sisi wa Afrika kama wale tu. Wale wanakula ugali, sisi wale wanakula fufu, sisi tunakula ugali. Ni wale wale tu. Lakini sisi tumepewa urithi kutoka kwa waasisi wa taifa letu ambao Mwenyezi Mungu aliwajalia hekima kubwa, Sheikh Abeid Amani Karume na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Urithi huu ndio unaoifanya nchi hii mpaka leo ikawa na amani. Na mpaka leo tunakwenda hivi, hakuna shida, unatoka na gari hapa. Sasa hivi mimi nikiambiwa bwana njoo Morogoro nakwenda. Nikiambiwa sasa hivi bwana njoo Arusha napanda basi la usiku, asubuhi nishamkia Arusha. Hawe nchi nyingine huwezi. Mababa wa makivi tena jirani tu hapo Kongo tunaona, Kenya ndio kila siku tunaambiwa katiba mpya, wana katiba nzuri, lakini wanakwenda na masururu wanabomoa barabara. Hiyo ndio katiba kweli ndio tunaitaka sisi ya kuvunja nchi? Wanataka kwenda kuingia Ikulu kufanya fujo, jeshi linaingia katikati linaua watu. Uganda ndio hivyo, unaona Museveni anataka kumweka mwanawe nani Jenerali Kainerugaba sijui nini. Unaangalia Rwanda fujo, Burundi fujo. Yani sisi ni kisiwa cha amani. Sasa tukivuruga sisi ndio tunavuruga. Vitu vingine lazima uvistahimili. Urais atakuwa mtu mmoja tu, waziri mkuu atakuwa mtu mmoja, ndio taratibu zilivyo. Haiwezekani katika grupu lenu unaweza mkakaa ndani ya CCM mkasema huyu mama Samia atoke, kwa sababu Samia anapendwa. Huo ndio ukweli. Na kwa sababu hapendwi kwa sababu tu ya jina, anapendwa kwa sababu kusema kweli kazi amefanya. Wewe fikiri mashule mangapi amejenga, fikiri mama zahanati, fikiri mahospitali, fikiri vifaa alivyoleta. Kwani hawayaoni hawa watu? Yeye pole pole haoni, appreciate, anakwenda tu anapiga. Ndio maana tunasema kwa sababu ana ajenda zao zingine, sio za Samia na maendeleo, hapana.
Asante sana, nikushukuru sana mzee Abdulkarim Atiki ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, mchambuzi wa masuala ya kijamii, mwanadiplomasia, lakini pia ni mwanasiasa ambaye amehudumu kwenye majukwaa mbalimbali ya kisiasa kwenye vyama mbalimbali. Mimi ni Nurdin Spesho Kabwanga na hiki kilikuwa ni kikao cha dharura siku ya leo. Mwenye sikio amesikia, mwenye macho ameona.
Kikao.
Kikao cha dharura.